kutambua vitimbi vya maadui. Tukishatambua adui anaingia wapi, anatoka wapi, anacheza wapi, ana malengo yake, vitimbi vyake, hila zake, basi tutaweza kupambana naye, sababu wewe utakuwa unajua silaha ya kuweza kwa nini kupambana naye kwayo. Vipi? Leo kwa mfano, mafilamu, asilimia kubwa ya mafilamu, na hii ndio media, asilimia kubwa ya makatuni mapya ya hii miaka mingapi nyuma, hii michache nyuma, mingi kati ya makatuni hayo utakuta yanadhihirisha kiwazi kabisa masuala ya ushoga, usagaji, hasa ushoga. Na hii ndio nazungumzia swala lile normalization, kuyafanya kawaida mambo ambayo sio kawaida, ili watoto wetu waje kuyaona ni ya kawaida. Narudia tena, wanajitahidi wasiokuwa sisi ambao wanaopiga vita Uislamu kuyafanya yasiyokuwa ya kawaida ni ya kawaida, kama ushoga. Wengine hawaelewi ushoga asili yake, samahani, ni sana tena sana tena sana. Kama mtu haelewi ushoga ni nini, ina maana ni amali qaumi Lut, kuendana wanaume kwa wanaume, amali chafu katika amali za watu wa Nabiullahi Lut alayhi salam. Wanataka walifanya hilo ni kawaida. Usagaji, ndoa ya mwanamke kwa mwanamke ni kawaida, na kuoana wanaume kwa wanaume. Sasa makatuni na mafilamu leo ambayo tena nitakwambia ni kitu moja, siri kubwa kabisa, wanajitahidi katika mafilamu haya, katika makatuni haya kumfanya yule batali, yule hero wa filamu hiyo ni mtu wa kuonewa huruma, mpaka mtu anatoka katika filamu analia kwa sababu yule msenge, yule msagaji, yule shoga amedhulumiwa katika filamu. Mtu atoka analia fulani kadhulumiwa. Wanataka uwaone huruma mpaka wakubali, wanataka uone huruma mpaka uwakubali na uone kwamba amali qaumi Lut alayhi salam ni mambo la kawaida, jambo la kawaida kabisa katika maisha yao, ili vijana wetu baadaye waje kuona kwamba ndoa ya mtu na mtu na mwanamke ni ushamba boy, ni kitu cha kimepitwa na wakati, bora nioane na mimi huyu fulani na fulani, yapatikane majina adhim kabisa ya Kiislamu, waoane wanaume kwa wanaume. Na wapo hao katika umma Islam, baadhi ya wake leo, wake katika nyumba za Kiislamu wanashtakia kwamba baadhi ya vijana wa Kiislamu leo wanaendana na rafiki zao, wametuacha sisi na wanaomba talaka. Hivi hamuoni kwamba hajma mmeanza kujua adui anacheza vipi, ili mpate kujua kuandaa silaha ya malezi kama ni wazazi. Na usifikiri haya mambo hayapo mbali na mtoto wako, na wewe umemwachia simu ya mkononi masaa 24, 24/7. Na nakwambia vitu ambavyo vinaorodheshwa katika mitandao hii ndio hayo leo: usagaji, ushoga, ulevi. Sasa angalia katika filamu hizi zamani, huyu ambaye anaonewa huruma amebeba madhambi mangapi? Utakuta drugs, dawa za kulevya anatumia, pombe anakunywa, msagaji mkubwa au shoga mkubwa. Alafu kijana wako anamuonea huruma, maskini amedhulumiwa, maskini ya akhi, wallahi wallahi maskini huyo, fasiki katika mafasiki. Leo kijana wako anamuonea huruma na anatamani angekuwa katika filamu amue yule ambaye anamuudhi. Akili zetu zinachezewa hapo, akili za vijana wetu zinachezewa hapo. Tahadharini, mtoto wako ana simu, na ukiona hii tahadhari kubwa, nasema nini? Ukiona watoto wako wadogo wadogo wa kiume nyumbani wana haraka fulani, samahanini, katika muhadhara huu nataka niwe wazi kidogo jamani, kwa sababu ya kutengeneza mambo. Ukiona vijana wako wa kiume nyumbani, hata watoto wa miaka 4 na 5 wana haraka fulani za kimwili, hasa haraka za katikati ya mwili, au huenda ikafika hadi wakapandana na nguo zao, Anza kufanya emergency katika nyumba yako, uone asili ya hili jambo, tatizo liko wapi. Tuwe wazi, tuwe wazi, hatari ni kubwa mno. Kama ni drugs Au ushoga au usagaji. Na haya yapo, hayapo mbali kabisa na mtoto wa yoyote kati yetu, hayako mbali kabisa. Na muwazi katika kuwalea na kuwahadharisha, ikiwa sawa wanakwenda katika makoleji au katika mashule au university, mnawahadharisha kwamba hatari za leo ni moja: ushoga, usagaji, ushoga na usagaji na drugs. Liwe wazi hili kwa watoto wetu, kwa sababu unaweza ukashukiza mtoto wako anakuficha mambo, wewe huna habari, kwa sababu pia kuna tactic ambazo wanatumia kwa sisi kuwaacha watoto hao wayafanye kisirisiri.